Waligani mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo tunataka tuzungumzie ama tuelezee ama tuendeleze kwenye mwendelezo wetu wa herufi za majina ya watu, na maana yake kwamba herufi za majina ya watu, na ndiyo tunataka tuzungumzie na nyota zinazowatawala ama ndiyo nyota, tukizungumzia nyota maanake tunazungumzia mwenendo wa maisha. Wewe maisha yako, hali yako, kila kitu unachokwenda nacho inatokana na nyota yako jinsi ilivyo. Sasa mwendelezo wetu leo tunakuja kwenye herufi ya E na Q. Hawa watu wenye herufi ya E na Q tunazungumzia siku zote ni nyota yao ya bahati ama namba yao ya bahati ni namba 5, na nyota yao tunazungumzia ni nyota ya Simba. Hawa watu wenye nyota hii mara nyingi huwa wanasumbuliwa sana, wanasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini pia tukizungumzia moyo maana yake inawezekana ni msukumo wa damu, tunazungumzia high blood pressure, lakini pia wanasumbuliwa na kifua kubana. Lakini wenye nyota hii ni asili yake ni asili ya nyota ya kiume, na nyota hii ni ya Shamsi, nyota ya jua. Na mara nyingi watu wenye nyota hii huwa wana silka ya moto, wana silka ya moto. Lakini vile vile ni watu wenye asili ya gimba. Tunazungumzia gimba, tunazungumzia ni jua. Na watu wenye kung'ara sana, na watu wenye asili ya utukufu, lakini pia watu wenye elimu ya juu, na vile vile wenye kumiliki vitu vingi na vitu vizito. Lakini vile vile watu hawa mara nyingi wanapoamua jambo lao huwa linafanikiwa kwa haraka, kwa sababu ni wasimamiaji sana na watu ni watukufu, watu wenye kupanga jambo likapangika, watu wenye kuamua jambo likaamlika. Lakini pia watu hawa mara nyingi huwa wanakuwa ni asili ya watu wenye kuamua jambo. Maana yake tunazungumzia labda kama vile mahakimu ama maaskari ama watu wenye asili ya utabibu au madaktari hivyo. Lakini pia watu hao huwa na matatizo sana kwenye masuala ya ndoa, huwa wana matatizo ya masuala ya ndoa, aidha au mwanamke au mwanamume, na vile vile kukabiliwa sana na matatizo ya madeni, na vile vile huwa wana matatizo ya hali ya kuaminika, hali ya kuaminika. Wanakuwa na matatizo ya hali ya kuaminika kwa sababu wao wana asili ya wasiwasi mwingi, na mara nyingi wao wana asili ya kubanwa na kifua, mara nyingi huwa wana paniki kwa haraka. Hii ndiyo asili yao. Lakini pia kuna namna ambayo wanatakiwa wao wanajitwini. Kuna namna ambayo wanatakiwa wao wajitwini. Kitu gani wanatakiwa wajitwini? Kwanza wanatakiwa wawe na furaha, lakini vile vile wanatakiwa sana wawe wanakaa na watu, wao wanashirikisha mambo yao kwa watu, lakini pia wao wanahitaji sana kupata msaada kwa watu wenye nguvu fulani. Na isitoshe pia wanatakiwa kutimiza mipango yao, na vile vile wanatakiwa wakutane na watu mbalimbali ili waweze kubadilishana mawazo, kubadilishana akili ama kubadilishana vitu mbalimbali. Na isitoshe pia wanatakiwa wao wanatoa msaada sana kwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali, aidha msaada wa kisheria ama msaada wa kibinadamu, kama vile watu wenye kusumbuliwa na maradhi mbalimbali kama ni matabibu, lakini pia kama ni watu wenye elimu, basi wao wanatoa msaada kwa watu ambao hawana elimu. Lakini pia kama wana uwezo, wahitaji sana kupokea malalamiko kwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali. Hii ndiyo kwa wale ambao wenye herufi hii ya E pamoja na Q. Lakini pia kwenye upande wa maradhi tumezungumzia huwa wanasumbuliwa sana matatizo ya moyo, lakini pia matatizo ya damu na matatizo ya kubanwa na kifua. Na hawa watu wote ama wenye herufi hizi za E na Q wanashambuliwa sana na ubaya, yani wanapewa sana au wanaharibiwa sana mipango yao na wabaya. Tukizungumzia ubaya maana yake either watu ambao wenye kufanya mambo ya sihiri, tunazungumzia mambo ya kufitiniana kidhahiri au kificho. Hiyo ndiyo tafasiri ya nyota ya Simba na wale ambao wenye herufi ya E na Q na namba yao ya bahati kama tulizungumzia, namba yao ni namba 5. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote kuhusu herufi hizo na nyota yako hiyo, basi usisite kunipigia na ukaniuliza na nitakupa majibu. Namba yangu unaanza na alama ya kujumlisha 255 745900600. Mimi mtaalamu wako wa nyota yako ya leo, lakini pia ni mtaalamu wako wa tiba na magonjwa mbalimbali. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.